Kulikuwa kuna tukio la alikuwa ni Dube yule mkongwe.
Dube ya.
Alikuwa ni Dube katika eneo la penalty. Ile ilikuwa ni penalty ama haikuwa penalty? Tuanze kabla ya kuja katika penalty hii ambayo Yanga walizawadiwa.
Nadhani ni foul.
Haikuwa penalty.
Yeah, ilikuwa nje ya box. Lakini it was a clear foul ya Mwamnyeto kwa Prince Dube. Yeah? Yeah, that was a foul. Ile ni foul ambayo haikuwa na maneno yote. Sijajua kwa nini Arajiga aliamua tofauti au aliona tofauti. Lakini ile ni clear foul kwa sababu Mwamnyeto amecheza kutokea nyuma. Hakuwa naye hakufanya challenge akiwa mbele ya Prince Dube. Alikuwa ni nyuma kidogo. Na inaonekana kabisa kuanzia kwenye picha ya kwanza. Kama Mwamnyeto angeugusa mpira wazi, maana yake ule mpira pia ungeweza kubadili direction. Nadhani Arajiga alijiweka tu mwenyewe kwenye pressure kwa sababu nahisi hakujua kama ni nje au ndani. Kwa alikuwa na pressure ya kudhani kwamba akitoa foul anaweza akaweka penalty. Lakini for me ile ilikuwa ni clear foul ambayo haikuwa na utata wa aina yoyote. Sema alichomiss mwamuzi ni kujua kama ni nje au ndani, ikamfanya ashindwe kuamua kama ile ni foul, lakini it was a clear foul ambayo haikuhitaji maelezo mengine yoyote.
Arajiga, kama unavyosema Jobu, ilikuwa kwenye mstari alafu Dube ameangukia ndani.
Yeah.
Kwa hiyo Arajiga akajua hapa ninachopaswa kutoa ni penalti.
Ni penalty, yeah.
Lakini siwezi kutoa penalti kwa sababu dakika moja iliyopita nilipaswa kumtoa kwa kadi ya pili ya njano Bajana.
Bajana. Bajana.
So speed.
Sospeter Bajana. Kwa hiyo akasema itaonekana naionea Yanga kwamba akabalance pale.
Akabalance pale.
Na huyo ndio mwamuzi bora wa msimu uliopita. Maamuzi aliokuwa anafanya jana mengi ni ya ovyo. Mengi kabisa ni ya ovyo, wala tusisite. Na unashangaa kwa TFF kila siku, sijui bodi ya ligi, sijui anayewapanga waamuzi, mechi za Simba, Yanga, Azam, atakuwa Arajiga, atakuwa Elisasi au Kayoko.
Na Arajiga.
Basi waamuzi watatu tu ndio wamekuwa wakizunguka siku zote katika hizi mechi, lakini wote hapo wana poor performances.
Mkongwe, mimi nikuulize swali hapo hapo. Ingekuwa ile scenario mchezaji labda wa Yanga au Simba katoka kufanya faulo kama ya Banyana na hajapata kadi nyekundu, alafu ikaenda scenario kama ya Dube ya penalty, ingeweza kutolewa penalty kama hata kama ni hajaona ni 50-50, anaweza akatoa au anaweza akapeta vile vile.
Anaweza kutoa.
Kwa hiyo maana yake hao wawili wanaweza kuwa wako favored zaidi na marefa mara nyingi.
Of course hiyo sio siri na sio kwa mwaka huu tu, kwa misimu mingi sana. Kwa sababu yani utoe chochote basi afadhali hata angeweka nje ile ya Dube, afadhali hata angeweka nje.
Kwa hiyo
Lakini kutotoa kabisa na ni mbaya kutokea nyuma. Ile ni exactly ambayo Diki alimchezea Bayana.
Yeah.
Exactly. Na alitoa kadi ya njano.
Kadi ya njano, yeah.
Kwa nini asitoe tena kwa Bakari pale? Kwa sababu tayari ile tukio la Bayana lilikuwa lina la Sospeter linamsuta.
Na ile foul juu ilikuwa ni second yellow card kwa Mwamnyeto.
Kabisa.
Sports Arena.